Kwani uliota nini kunihusu? Kwani uliota nini mbaya kunihusu?
Hiyo kitu niliona yani inaweza happen. Like niliona hiyo kitu italeta maafa kubwa sana. Yeah. So si kitu poa. Hata kama mapolisi bado wanaendelea kunini kushughulikia. Maombi inafaa ifanyike. Mambo huwezi kumrudishia kila kitu chenye anachohitaji Baba. Tunajua wewe ni Mungu ambaye unajibu kila kitu. Tunajua wewe ni Mungu ambaye huwezi tupa mtoto wake Baba. Na ndio maana tumekuja hapa Mungu.
Hello, what's up family? Welcome again to LevyneTV, channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotokea. So guys, today I'm here with another episode. Na I wanted to update you so that you can know what's going on. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to my YouTube channel. Remember to like this video and also remember to share. So guys, today I wanted to update you on something. Najua some of you kuna wenye wanafuatilia, so siwezi taka kuacha in the dark. So it's better nakuja nawaambia what's happening. So guys, kuna mkiangalia hapa kwa video leo niko na Rizzy P. Rizzy P, she's my friend, she's my sister. Na pia kwa kazi ambazo tunazifanyanga, she's always there, tunafanyanga pamoja. So today ameamua kuja hapa kunitembelea. So nikaona it's better kama amekuja kunitembelea, we can be here on the camera, we talk on something, cause alikuwa ameniambia alikuwa anataka akuje, kuna kitu alikuwa anataka aniambie. So nikaona kama kuna kitu anataka kuniambia, it's better akuje niambie. So guys, niko hapa nataka kuwa update on something, and today leo nimeamka macho kinyuma kidogo. I was feeling better na sijui nini imenihappenia pia. So nimeamka leo macho kiniuma, so that's why I'm like this. Avoid that light cause ini affect kidogo. So guys, I talked to the police. Kuna mwenye alikuwa anifanyia uchunguzi about barua fulani nilipatana kwa mlango. So after kuongea na yeye akaniambia kwamba wanaendelea kuchunguza na kuna a time tuliongea na wao, akaniambia kwamba wanaendelea kuchunguza. So I'm here kuambia about that barua vile kulienda na kama ilipatikana damu ilitoka wapi. Sasa uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Mbona unakaa uko tense hapa hapa hivi?
Hapana. Niko poa.
Ama unanihurumia? Kwani unanihurumia aje?
Ah, ni hali ya maisha tu.
Hali ya maisha, si ndio? Ni vitu tunapitia tu na we sure like everything itakuwa poa, si ndio?
Yeah.
Yeah, so this is Rizzy P. Rizzy P, she's my friend, she's my sister. Kama mnamjua, some of you mnaweza kuwa mmemwona YouTube, anajiita pia Rizzy P. So she decided to come over to say hi, kunijulia hali, and she had something alikuwa anataka kuniambia. Ameniambia kwamba ataniambia hicho kitu kwa kamera. Nimejaribu kuambia si niambie nijue basi, akaniambia hapana. The best thing akaniambia kwamba ataniambia kwa kamera basi. Nikasema ni sawa, kama anataka kuniambia kwa kamera ni sawa. Mimi nikamwambia then we can share it to my fans huko juu kuna wenye wanafuatilianga, na akaniambia it's a thing related to the thing yenye inaendelea kunifuatilia. Kuna vitu ambazo zinanifuatilia hapo za sio mzuri, na nikaona like kama ni kitu iko related na hiyo, mbona basi nisimlete kwa kamera aweze kuongea. Maybe amepatana na wanaonisumbua, maybe atakuwa ananisaidia in one way or the other. Nikasema it's okay, wacha nimlete hapa. So guys, nasema thanks for the support mko mkipeana, it's a good support. Na I think the previous loyalty test, I think umeiona, and the previous follow up episode umeiona, si loyalty test, sifanye loyalty test. I think umeiona. So my trolley ilikuwa kitu ya mayai ya kuuzia mayai was stolen from the place nilikuwa nimeiweka, na guys, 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 hiyo kitu ilikuwa stolen. So I don't know on what to do. That the thing ilikuwa inanisaidia, but it got stolen. But I know God ako na atafungua the ways na I'll be able kuipata. So guys, I'm here with an update, na kuna hiyo barua yenye mlipatanga hapa, yenye nilipatanga hapa, I mean, sorry guys, I'm so confused. Kuna hiyo barua nilipatanga hapa ya damu, so I had to report it to the police station, nikachukua kwa police. So huyo msee alikuwa akichunguza akaniambia kwamba hiyo damu ilipatikana kwa hiyo barua ilikuwa ya mtu, na wamekuwa wakitry all their best, wanajaribu like kuchunguza, and once wanaendelea that uchunguzi, hiyo result inafika mahali zinapotea, cause they need to know damu ni ya nani na ilitoka wapi. So kuna that thing wanajaribu kufanya, but the more wanaenda kufanya, the more inakaa so confused. Like sasa tumekuwa tukishindwa what's happening.
Like the more anajaribu kufanya kujua ni nani, inakuwa so confused. So until now it has not been known damu ya nani, but ni damu ya mtu. Because hiyo barua nilipata hapo nikachukua kwa police station. So they've been trying kufanya hivyo but wanashindwa. So I'm here too confused. Like what's happening? Nimejaribu kumwambia hebu chunguza tujue, because that thing inaweza fika mahali inilete shida ama ilete nini. Akaniambia no, usikuwe na shida, usikuwe na shaka, hakuna shida yote ambayo itakuletea. Then nikasema it's okay, but the question imebaki kwamba wana try kufanya the uchunguzi kujaribu kujua like hii barua ilitoka wapi ama damu yenyewe ni ya nani, but imeshindwa kujulikana. But kasema it's okay, let me keep waiting, then the result ikitoka I'll be here and update. Mambo kwaje?
Poa sana. By the way, hata mimi hiyo ndio imenileta hapa. Like
Imekuleta hapa kivipi? Kwani unajua ilitoka wapi ama vipi?
azi like I think it was yesterday. Kwa kitu saa 9 hivi. Nilikuwa nimelala, sikuwa nimeamka bado. Na kawaida yangu inakuanga naamkanga naomba nalala. So before niamke nikaomba nikalala. Sasa time nimelala nikaona like ikakuja kama kitu kama ndoto. Nikaona ni kama naona ni kama venye hao watu walileta hiyo kitu hapo venye iko na damu hivyo. Yaani as in niliona kwanza mipango yao venye ilikuwa.
Oh, ni kwa ndoto.
Yeah, kwa ndoto, but sikuwa naona ni wagani.
Oh.
Like siwajui, unaona? So nikaona like venye walikuwa wanapanga hizo vitu zao. Yaani kila kitu venye ilianza mpaka mwisho, mpaka venye waliambiana walete hiyo kitu. And so nikafikiria hiyo kitu si mzuri. Kwa sasa mimi kama nimeota hiyo kitu na sikuwa nafikiria sana hiyo kitu, ni mimi niliona umeweka.
Hizo vitu zinakuanga tu za kawaida, kwani unaziamini?
Tuseme. Ah. No, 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 hiyo si kitu ya kawaida manze. Unaweza pata aje damu? Hebu hata wewe jiulize wewe mwenyewe. Unawezaje pata damu? Hmm? Jezi kitu haiwezi jileta yenyewe hapo, lazima ikuwe kuna mtu amekileta hapo. Kitu haiwezi kuwa yenyewe. So mi nikaona nikuje nishare na wewe hii kitu. Maybe inaweza kuwa ya ukweli. Cause kama nakumbuka pia kuna beshte yangu alikuwa na shida. Pia nikaona kitu kama hiyo yani, but si haikuwa kitu ya damu. Nikaona something happened hivi hivi. Nikamwambia akadhani ni kitu kama jokes, but imagine ili happen. And that's why niliona nishare tu na wewe na niko tuone tunafanya aje hiyo kitu. Sasa hii hatuwezi tegemea mambo tuseme ati sijui polisi. Azi. We have to do something.
What something is that?
Si hujui kuna maombi?
Maombi.
Yeah, maombi kwanza hiyo kitu ifanye. I'm sure hata hujakumbuka mambo na maombi.
Si nakumbukanga maombi, hata sasa nikiamka nimeamka sasa nikaomba.
But umeombea hiyo kitu.
Yeah, mi huomba cause hizi vitu zanisumbua for now. Lazima nikiamka naomba. So, niliamka nikaomba.
Before ulipata hiyo kitu ulifanya aje sasa?
So, unajua the moment nilipata that barua ilikuwa na damu, niliichukua and the mistake nilifanya moja ni venye nilishika hiyo barua. Juu nilipata, unajua mtu akiwa confused, kuna ile confusion inakuja unapata like hujui cha kufanya. So, mi the thing nilifanya nilishika na mkono, chenye singefanya hivyo, maybe ingetumika sana kwa kudust na kutaka kujua whoever did it. So mimi kitu nilifanya nilishika na mkono, na through kushika na mkono the fingerprints ingefanya kuangalia haikusaidia, si unaona? But that's the problem that I did. I nilishika na mkono, but the moment nilishika walisema like watafanya uchunguzi na watajaribu kujua.
Unajua nini? Si ati nadanganya ama nasema nini. Mi niliona hiyo kitu hadi haiwezi patikana. Yaani according na venye niliona, venye mapolisi walikuja wakaangalia, yaani venye sasa niliona. Nikaona mapolisi wamejaribu sana kunini kutafuta hizo vitu but hawakupata. So mi nimeona the best thing chenye mtu anafaa kufanya ni maombi. Jua maombi ndio inakuanga kila kitu. Na unaweza fanya kitu ingine kama mzaha tu hivi upate ni kitu iko serious. Yeah. Mungu sometimes anasaidianga.
Yeah, it's true. Yeah, so like ni kitu tu uliona kwa ndoto tu like si hata mimi naotanga, mimi kuna vitu mingi naota lakini nimejua like those are normal things.
Yeah, niliona kwa ndoto. No, haikuangi normal.
Mi huota by the way, si ati nini, kuna vitu naota lakini unaota vitu zingine mbaya, unasema like
Unajua nini? Mi sana sana acha nikwambie, mi nikiotanga hiyo kitu inakuanga ya ukweli. Mi huwa naaminingi hiyo kitu inakuanga ya ukweli. Hata kama it take time aje, hiyo kitu inakuanga Inafika ya ukweli. 'Cause nilijaribu hiyo best yangu, si nimekwambia something happened by the way. 'Cause nilimwambia akasema tu ni kitu ya kuota tu. Nothing can happen. So hiyo kitu tunafaa tuangalie sana, unafaa uangalie kabisa. Hiyo si kitu ya mchezo.
Eh?
Hiyo si kitu ya mchezo. Hebu hata wewe jiulize. Unawezaje pata damu? Barua iko na damu. How? Kwani hawangeona kwingine kwenye wangetuma wakuja wakutumie wewe?
It's okay. Unajua mimi kitu sipendangi mapuuza. And once umeniambia hivyo, I take it serious.
Kwanza ni kitu mbaya.
Kwani uliota nini kunihusu? Kwani uliota nini mbaya kunihusu?
Hiyo kitu niliona yani inaweza happen. Like niliona hiyo kitu italeta maafa kubwa sana. Yeah. So si kitu poa. Hata kama mapolisi bado wanaendelea kunini kushughulikia. Maombi inafaa ifanyike. Yeah, hata tuombe hiyo mambo na polisi wafanye nini? Wajue. Kwa sasa hii dunia siku hizi watu si wazuri anyway. Siku hizi maisha si kitu hivyo hivyo.
By the way, life yangu imechange, guys. Imechange. I've been trying like ni shift from this thing na na kitu, but the moment naamka the other day, kani leo kesho nikiamka another thing.
Lakini Mungu wako, Mungu wako.
Siku nyingine nikiamka another thing. Na hiyo thing naamka vibaya.
Sasa unafaa maombi.
Si tunaamka kwa uzuri ama niamke like unajua kwa vile mtu anaweza amka, unaamka kwa uzuri. Lakini sasa mimi nikiamka naamka na sijui ni bahati mbaya ama tunaweza sema nini.
Unafaa maombi. Maombi ndio kila kitu. Mungu anakuanga anajibu watu wake kulingana na venye wanamuomba. Na huwezi kaa hivyo useme Mungu atakusaidia zi. Lazima pia wewe ujitolee. Mungu ako na kila kitu chenye anaweza kupatia, lakini anataka tu wewe mwenyewe umuombe, umwambie mwenyewe mimi nataka hivi, unisaidie hivi. Yaani utamke na mdomo wako mwenyewe.
It's okay.
Mungu anasaidianga sana.
So the thing ungetaka kufanya ni kuniombea tu.
Yeah, tufanye maombi. Then from there tutaachia kila kitu Mungu atajibu kwa wakati wake. Yeah. Because anasemanga nitafutieni mtanipata. Yeah.
Okay, so haina shida. Mimi pia ni mtu anapenda maombi. I'm a Christian too.
Yeah.
Naenda kanisa. So maombi si like siwezi kusema eti umekuja ukaniambia like hiyo ndio kitu ulikuwa unataka kuniambia nikatae, hapana. Yeah. Because I've been praying to, anajua everything will be alright. So it's okay. Kanisa na kuniombea, you can do that. Na
Before hata tuombe, lazima mwenyewe uamini kwa Mungu.
Yeah, naamini for real. I do, I do, I do, I really do.
Unaamini. Yeah. Kila kitu itafanyika tu venye unahitaji wewe mwenyewe. Kwa maana Mungu huwezi muomba kitu kingine akubadilishe kitu kingine, hapana. Mungu ni mtu wa mipango.
Yeah.
Yeah, anajibu kwa wakati wake.
So it's okay.
Yeah, tunafaa tuombe.
Yeah. Sawa.
Tuone itakuwa aje.
Sawa, no problem. Unaweza niombea?
Tuombe. Mungu wetu uliye juu mbinguni, shukrani na sifa vyote ni zako. Asante kwa ulinzi wako mwema ambao umetulinda tangu tulipozaliwa hadi tumefika katika siku ya leo Baba. Mungu, leo ona katika siku ya leo nimekuja kwa mwenzangu Levyne. Mungu uweze kumsaidia, muonekanie, mpe hekima na maarifa ambayo yanastahili Bwana. Baba, ona katika vitu zinazomzunguka Mungu, ako na mashida zinamzunguka. Hebu muonekanie Mungu, mjibu Baba. Ona hizi vitu alizozipata na ameenda kushughulikia bado hajapata jibu lake Baba. Tunaomba uweze kumrudishia kila kitu chenye anachohitaji Baba. Tunajua wewe ni Mungu ambaye unajibu kila kitu. Tunajua wewe ni Mungu ambaye huwezi tupa mtoto wake Baba. Na ndio maana tumekuja hapa Mungu. Hizi ndoto tunazozipata Baba, tunajua kwamba inaweza kuwa ni wewe umezituma ili tuweze kusaidiana kiroho Mungu. Leo tumekuja hapa uweze kumsaidia. Leo nimekuja hapa Mungu uweze kumsaidia. Na kile kitu chenye anahitaji Baba mrudishie Baba. Kama ni watu wabaya, roho za shetani zinazomzunguka Mungu zinamtafuta, naziondoa katika jina la Yesu.
Na naomba uweze kumuonekania Baba, kwa maana yeye ni mtoto wako na unasema huwezi tupa mja wako Mungu. Mtu hawezi kuomba mkate, huwezi kumpea mawe Mungu. Na ndio maana tumekuja hapa tunakuomba na tunaamini. Baba, tunashukuru na naamini kwamba utaweza kumjibu kile ambacho anachokihitaji. Muondoe shaka moyoni mwake na umpe furaha katika maisha yake Baba. Kwa maana ni kijana mdogo anayekutafuta Baba, anayetafuta pia riziki yake. Uweza kumuonekania na najua utatenda katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Yeah, asante.
Imenitouch.
Asante, Mungu atatenda mambo yake.
Yeah, so I know everything itaenda kwa poa.
Mungu ni Mungu wa wakati.
Kwa life kuna challenges, I know that. It's okay kama umekuja kushare na mimi na that's a very big thing. Najua kuombea mtu, that's a good thing.
Yeah.
Yeah, I've been trying to do that na nasema thank you, thank you so much.
You're welcome.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so nashukuru na I'll try anything as possible. I'm trying to be safe and everything like that.
Yeah.
So that's a good thing. Kama kuja ukaniombea, you're the first one by the way kuja kuniombea. Though I mean, we've been praying, kuomba tumekuwa tukiomba.
Yeah.
But kama umekuja ukaniombea na ukaniombea like that, that's a good thing na nashukuru.
Yeah, usijali. Mungu ni Mungu wa mipango na tunajua atajibu kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so guys, nasema thank you, thank you so much. Thank you so much for being with us here. Thank you so much kwa kuwa in me in this journey. So Rizzy pia amekuja hapa kama pia kushare na mimi na chenye ameshare nacho by the way kimenisaidia sana. Na even if it was small, like it's a good thing na nimeshukuru. So guys, nasema thanks for being there for me and thank you for watching from the start hadi saa hii. Na pia yako na channel, so huwa tunashare like sisters, she's a sister to me na amekuja kushare na anything yenye mtu anashare nashukuru. Ameshare kwangu akaniambia chenye alikuwa ameshare na kitanisaidia sana kwa maombi pia. Mi I try naomba as much as possible because hii ni mipango ya shetani, si kitu kingine. Na nasema tu thanks. So Rizzy P, nasema thanks kwa chenye umeshare kwangu na nashukuru.
Yeah.
So guys, nasema thanks for watching. Remember to like, remember to share, remember to comment na I'm thankful like everything for now. Though hatuko poa, hakuna kitu endelea poa, but nashukuru for everything. So guys, let's meet on another next episode. Unga kila kitu kusema.
Yeah, na pia wazidi kutuombea zaidi.
Yeah, mzidi kutuombea.
Yeah, bye.